Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's a weekend. Bwana, niko hapa Queen of Social Media kuhakikisha basi naendeleza zile habari zote kala. Of course, Public Media tuna story ya Hamisa Mobetto ambapo unaambiwa basi ameweza kumkataa Diamond Platnumz na amesema kwamba hataki kupoteza muda wake. Imekaa vipi? Of course, tuende to stick around together and then utajua ni nini hasa ambacho ameweza kusema mwanamama huyo Hamisa Mobetto. Bana, mimi nitanukuu tu kile ambacho ameweza kukisema and then nitakuletea mchongo mzima. Mimi nanukuu, sitaki kumzungumzia Diamond Platnumz. Kauli hii iliweza basi kutolewa na mwanamitindo na msanii wa Bongo Flava lakini pia Bongo Movie Hamisa Mobetto ama unaweza kumuita Hamisa juu ya baba watoto wake Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz. Kauli hiyo basi iliweza kuja ikiwa ni Misa aliweza kuitoa weekend iliyopita kwenye mahojiano na kituo kimoja cha redio nchini Uganda. Basi imeweza kutafsiriwa kuwa huko ni kumkataa jamaa huyo na huenda hawana maelewano mazuri. Mobetto na Diamond au Mondi basi waliwahi kuwa wapenzi kwa kuchepuka wakati jamaa huyo alikuwa kwenye mahusiano serious na mwanamama Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, ambapo walijaliwa mtoto mmoja wa kiume anaitwa Dylan aliyezaliwa Agosti 8, 2017. Katika mahojiano hayo Misa aliulizwa anajisikiaje kuwa mzazi mwenza na Diamond Platnumz ambaye ni star mkubwa, ndipo akafunguka hivi, nitaenda kumnukuu Queen of Social Media all the way from Public Media. Kiukweli sitaki kusikia au kupoteza muda wangu kumzungumzia Diamond kwa sababu alikuwa zamani na sio mpenzi wangu kwa sasa. Sio jambo ambalo ningependa kuzungumzia. Hayo yalishapita zamani, alisema Misa ambaye ni mkurugenzi wa maduka ya Mobetto Stylish Boutique. Katika majibu yake basi Mobetto alikwepa kabisa jambo lolote linalohusiana na Diamond Platnumz kwa madai kwamba hataki kumzungumzia jamaa huyo. Hata hivyo alipoulizwa juu ya changamoto alizozipitia basi alipokuwa kwenye uhusiano na Diamond Platnumz alisema kuwa uhusiano wote una changamoto zake bila kujali ni wa star au wa mtu wa kawaida. Kama umepangiwa wa kwako utakuwa naye hadi mwisho wenu, lakini kama hujapangiwa hautadumu, iwe kwa star au kwa yoyote, alisema Misa. Alipoulizwa aliwezaje kuendelea na maisha baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Misa alisema anamshukuru Mungu kwa sababu aliweza kumove on, yaani kusogea mbele kwa haraka zaidi. Najua ni ngumu kwa mwanamke kumove on kwa haraka, lakini kwa upande wangu haikuwa ngumu kwa sababu niliamini kwamba kama mtu umepangiwa wa kuwa naye utadumu naye, lakini kama haujapangiwa huwezi kudumu naye. Kila kitu hutokea kwa sababu fulani. Kwa hiyo kama uhusiano ukikukataa huwezi kulazimisha au kufanya chochote ili udumu ndani yake. Njia pekee unayoweza kupitia ni kumove on, alisema Misa ambaye mbali na kufanya muziki pia ni mbunifu wa mavazi, mwigizaji na mfanyabiashara. Misa alitaka kuulizwa zaidi kuhusiana na ubunifu na biashara ya nguo ambapo alisema yupo mbioni kufungua matawi ya maduka yake ya nguo nchini Uganda. Nipo mbioni na tafuta mawakala wa maduka yangu ya Mobetto Stylish Uganda, alimaliza Misa ambaye anafanya vizuri na wimbo wake wa Sensema aliyomshirikisha Whozu ama Wos Oscar. Bana, hiyo ni maana nikusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Hayupo utakuwa umeenjoy and unaweza pia ukadropisha comment yako hapo chini kwa habari uliyosikia, lakini pia uniambie weekend yako imekaa vipi, umeipokea vipi weekend yako na itaenda vipi this weekend utapari ukiwa wapi na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni Public Media. Don't forget kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza mara moja and then itakujia kengele. Ile kengele basi ibonyeze pia mara moja. Baada ya hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu tu pale ambapo tunakuwa tunakudropishia zote kali kutokea katika ardhi tofauti tofauti, hususan ardhi yetu ya 205 5. Of course nitakuwa sina la ziada, nikwambie tuendelee kustick around na sisi. Hii hapo ni Public Media Entertainment Headquarter, Queen of Social Media. I'm out.